Ni jambo ambao inafaa kuendelea daima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hebu ndugu na dada, na tukaingia katika kitabu cha Mambo ya Walawi hapo 24. Mambo ya Walawi 24, hebu tusomee 1 mpaka 4.
Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, "Atha ciana cia Isiraeli ũciĩre ikũrehere maguta makembe wega ma ndamaiyũ, hũre na mũthĩ nĩ ũndũ wa ũtheri nĩgetha makagio, hagĩe tawa ũgwakana hĩndĩ ciothe. Na rĩrĩ, na kũu mwena wa na nja wa gĩtama kĩrĩa gĩa kũhakania gĩa ithandũkũ rĩa ũira, o kũu hema-inĩ ya gũtũnganwo thĩinĩ, nĩkuo Harũni agatabarĩra ũndũ ũcio nĩgetha wĩkĩkage mbere ya Jehova kuuma o hwaĩ-inĩ nginya o rũcinĩ hĩndĩ ciothe. Naguo ũndũ ũcio ũtuĩke kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo tene na tene njiarwa-inĩ cianyu ciothe. Nake agathondekaga matawa macio wega marĩ igũrũ rĩa mũtĩ ũrĩa wa thahabu therie mũno, o ũcio ũigagĩrĩrwo matawa mbere ya Jehova hĩndĩ ciothe."
Ati kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, waagize wana wa Israeli kwamba wakuletee mafuta ya zeituni safi ya kupondwa kwa ajili ya ile nuru, ili hiyo taa iwake daima. Hapo nje ya pazia la ushahidi, ndani ya hema ya kukutania, Haruni ataitengeza tangu jioni hata asubuhi mbele za Bwana daima. Ni amri ya milele katika vizazi vyenu. Atazitengeneza hizo taa katika kile kinara kilicho safi mbele za Bwana daima. Kwa hivyo Aaron alikuwa asimamie hizi taa, na hii taa itakuwa ya kuwaka daima. Kwa hivyo hata aletewe mafuta na atakuwa akiongeza pale na kuhakikisha ya kwamba hiyo taa ambayo inawaka, kumbuka tulisoma kuhusu ile kinara, na kwa hivyo hiyo taa ambayo imewaka pale itawaka daima. Bwana apewe sifa. Na itakuwa ni kazi ya Aaron kuhakikisha ya kwamba hiyo taa haizimi, iko mbele za Bwana daima. Ati wana wa Israeli walete mafuta ya zeituni safi ya kupondwa kwa ajili ya ile nuru. Kwa hivyo hiyo taa ikiwaka pale patakuwa na nuru, na hiyo nuru inafaa iwe pale daima. Bwana apewe sifa. Kusiwe na giza wakati wote, kuwe na nuru pale dakika yote. Ati hapo nje ya pazia la ushahidi, ndani ya hema ya kukutania, Aaron ataitengeneza tangu jioni hata asubuhi mbele za Bwana daima. Kwa hivyo kutoka asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni, daima ni kuhakikisha ya kwamba nuru haizimi. Bwana apewe sifa. Ati hiyo nuru imewaka, hiyo taa iko na mafuta. Na atatengeneza hiyo taa katika kile kinara kilicho safi mbele za Bwana daima. Hebu tusomee 5 mpaka 9.
Ningĩ ũcoke woe mũtu ũrĩa mũhinyu mũno ũũthondeke mĩgate 10, mĩgate 12, o mũgate ũmwe ũthondekwo na icunjĩ 2 cia 10 cia eba ng'ima ya mũtu ũcio. Ũgĩcoke ũmĩare mĩhari ĩĩrĩ, o ĩtandatũ mũhari ũmwe igũrũ rĩa metha ĩrĩa ya thahabu therie mũno mbere ya Jehova. Narĩo igũrũ rĩa mĩhari ĩyo, o mũhari wĩkĩre ũbani ũrĩa mwega mũno wa gũtũma andũ maririkanwo nĩ Jehova ũhoro-inĩ ũcio wa mĩgate ĩyo. Naguo ũtuĩke ihaki rĩrĩa rĩrutagĩrwo Jehova na ũndũ wa gũcinwo na mwaki. Nayo mĩgate ĩyo yaragwo wega mbere ya Jehova o mũthenya wa Thabatũ hĩndĩ ciothe. Naho ha ũhoro wa ciana cia Isiraeli, ũhoro ũcio wonanagie atĩ he kĩrĩkanĩro gĩa tene na tene. Nayo mĩgate ĩyo ĩcoke gũtuĩka ya Harũni na ariũ ake, nao mamĩrĩagĩre handũ hatheru, Nĩgũkorwo ĩyo nĩ mĩamũre mũno harĩ we thĩinĩ wa indo iria irutagĩrwo Jehova na ũndũ wa gũcinwo na mwaki, naguo ũndũ ũcio ũtuĩke kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo tene na tene.
Ati nawe utatoa unga mwembamba ya kuoka mikate 12 ya huo unga, sehemu za 12 za efa zitakuwa katika mkate mmoja. Nawe iweke mistari miwili, mikate sita kwa mstari juu ya hiyo meza safi mbele za Bwana. Nawe utatia ubani safi juu ya kila mstari, ili uwe ukumbusho kwa hiyo mikate, sadaka ya kusogezwa kwa Bwana kwa moto. Kila siku ya Sabato ataipanga mbele za Bwana daima, ni kwa ajili ya wana wa Israeli agano la milele. Nayo itakuwa ya Aaron na wanawe, nao wataila katika mahali patakatifu, kwa sababu kwake ni takatifu sana, katika sadaka zisogezwazo kwa Bwana kwa moto, kwa amri ya milele. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa anaambiwa kuhusu kila wiki kutengenezwe mikate, na hii mikate 12 itakuwa ya kuwekelewa juu ya ile meza tulisoma kuhusu ile meza ya dhahabu ambayo iko katika hema ya kukutania. Tukikumbuka kulikuwa na ile meza ambayo ilikuwa ni ya dhahabu, na wanaambiwa watatengeza mikate 12 na iwekelewe juu ya ile meza ambayo ilikuwa ni ya dhahabu, lakini itawekwa mstari moja na mstari mwingine. Kwa hivyo mikate 6 pande hii na mikate ingine 6, kwa hivyo yote 12. Bwana apewe sifa. Itawekelewa pale, na hii mikate itakuwa ikikaa pale, alafu siku ya Sabato inakuwa replaced, inawekwa ingine. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kwa hiyo wiki yote kuna hiyo mikate imekaa pale, lakini siku ya Sabato ikifika, sasa hiyo mikate inaondolewa, inawekwa ingine fresh. Bwana apewe sifa. Alafu tena ibaki vile, alafu siku ya Sabato ikifika tena iwekwe ingine. Na akaambiwa ya kwamba iwekwe sasa upande huu na upande huu, lakini juu ya mikate kuwekwe ubani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kwa hizi sita ziko hapa juu kuna ubani, hizi sita pande hii juu kuna ubani. Bwana apewe sifa. Alafu siku ya Sabato ikifika, hiyo mikate ikiondolewa, inasemekana kwamba nayo itakuwa ya Aaron na wanawe, nao wataila mahali patakatifu. Kwa hivyo wakati itatolewa, itapewa Aaron na wanawe, watakula hiyo mkate, alafu sasa iwekwe ingine fresh. Bwana apewe sifa. Again ibaki pale. Kwa hivyo wakati wote kuna hiyo mikate na kuna taa ambayo imewaka na haitazima. Bwana apewe sifa. Lakini sasa hiyo nayo ikimalizika, inawekwa ingine kila Sabato. Wataila katika mahali patakatifu kwa sababu kwake ni takatifu sana, katika sadaka zisogezwazo kwa Bwana kwa moto, kwa amri ya milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hivyo ndivyo wanaambiwa watende katika kazi hii yake Mwenyezi Mungu. Hebu tuendelee hapo 10. Soma 10 to 16.
Na rĩrĩ, mũrũ wa mũtumia Mũisiraeli no ithe aarĩ Mũmisiri-rĩ, agĩgĩthiĩ gũceerera ciana cia Isiraeli. Nake mũrũ wa mũtumia ũcio Mũisiraeli makĩũgitanĩra na Mũisiraeli ũmwe o kũu kĩraaro-inĩ. Mũrũ wa mũtumia ũcio Mũisiraeli agĩcambia rĩĩtwa rĩa Ngai ũũru, akĩmũruma. Nao andũ magĩkĩmũtwara kwĩ Musa. Nake nyina wa mũndũ ũcio etagwo Shelomithu mwarĩ wa Dibiri wa mũhĩrĩga wa Dani. Nao makĩmũrangĩrithĩria nĩgetha mambe matuĩrie ũhoro wa kanua ka Jehova o ũrĩa mekũmwĩka. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũcio ũrumĩte Ngai mũrutithie atwarwo na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraaro. Nao andũ othe arĩa mamũiguire akĩaria mamũigĩrĩre moko mũtwe. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩcoke kĩmũũrage na ũndũ wa kũmũhũũra na mahiga nyuguto.
Nawe ũcoke warĩrie ciana cia Isiraeli ũciĩre atĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũkaruma Ngai wake nĩagacokererwo nĩ wĩhia ũcio wake. O nake mũndũ ũrĩa ũgacambia rĩĩtwa rĩa Jehova ndarĩ hingo atakoragwo. No mũhaka kĩrĩndĩ gĩothe kĩmũhũre na mahiga nyuguto akue. Na rĩrĩ, ona mũndũ wa kũngĩ-rĩ, no kũũragwo akoragwo o ta mũndũ ũrĩa ũciarĩirwo bũrũri wanyu angĩcambia rĩĩtwa rĩa Jehova.
Ati ikawa mwana wa mwanamke wa Kiisraeli ambaye babaye alikuwa Mmisri akatokea kati ya wana wa Israeli, na huyo mwana wa mwanamke wa Kiisraeli na Muisraeli mmoja wakapigana pamoja ndani ya marago. Kwa hivyo kukawa na vita kati ya watu wawili, physical fight, wakapigana. Huyu kijana mmoja ambaye mama yake ni Muisraeli, baba ni Mmisri, na Muisraeli mmoja. Sasa wakawa wakupigana pale katika marago. Kisha huyo mwana wa mwanamke wa Kiisraeli akalikufuru hilo jina na kuapiza. Nao wakamleta kwa Musa, na jina la mamaye alikuwa akiitwa Shelomithi binti ya Dibri wa kabila ya Dan. Kwa hivyo alipokufuru jina la Mungu, aliponena aka blaspheme jina lake Mwenyezi Mungu, wakamshika, akawa arrested, akachukuliwa na akapelekwa mbele za Musa. Bwana apewe sifa. Kwa sababu sasa wamepigana vijana wawili, na baada ya wale kupigana, huyu mmoja amesema maneno mabaya kumhusu Mungu. Huyu ambaye Mungu huyu ambaye ndiye amewaokoa, huyu ambaye ananena na Musa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakamshika mara moja na kumpeleka mbele za Musa kwa sababu ya hiyo tendo ya kukufuru jina la Mwenyezi Mungu. Na tunaambiwa kisha huyo mwana na mwanamke wa mwanamke wa Kiisraeli, sorry, na Bwana nao wakamtia kifungoni ili wapate kumwambia neno litakalotoka kinywani pa Bwana. Hawakumfanya chochote kwanza, walimpeleka na wakamfungia kifungoni ili wangoje wasikie kutoka kwa Bwana ni jambo gani atakalotendewa mtu huyu ambaye amekufuru jina lake Mwenyezi Mungu, sababu ameongea openly na watu wamemsikia akitukana jina la Mungu. Bwana apewe sifa. Na sasa wamemshika na wamempeleka pale na wamemfungia, lakini kwanza wanangoja kusikia kutoka kwa Mungu, je, atafanyiwa nini huyu mtu ambaye amekufuru jina la Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo wao hawakumtendea chochote, walingojea wasikie kutoka kwa kinywa cha Bwana jambo gani atendewe mtu huyu. 13 yasema, na Bwana akasema na Musa na kumwambia, mtoe huyo aliyeapiza nje ya marago, na wale wote waliomsikia na waweke mikono yao kichwani mwake. Kisha mkutano wote na wamuue kwa kumpiga kwa mawe. Bwana apewe sifa. Ati wote ambao wamesikia watolewe maragoni, alafu wote wamesikia akisema vile, waeke mikono yao kichwani mwake, na kisha apigwe kwa mawe, auliwe kwa kupigwa kwa mawe. Bwana apewe sifa. Na Musa ndio alienda kuuliza, basi huyu jamaa afanyiwe nini? Na sasa judgment ikashuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kuonyesha kwamba the wages of sin is death. Bwana apewe sifa. Yaani hakukuwa na jambo lingine, ametenda dhambi hiyo, ameitenda wazi na watu wamesikia, na Mungu akasema kwamba apelekwe nje, apigwe mawe, auawe. Bwana apewe sifa. Ni kumaanisha dhambi hiyo ndio hiyo malipo yake. Bwana asifiwe. Na ni jambo la kutufanya tuone hakika dhambi, hakika malipo yake ni kifo.
Ni mauti. Bwana apewe sifa. The wages of sin is death. Na tunaona kijana huyu ikasemekana kwamba apelekwe ndio apigwe na mawe. Bwana apewe sifa. Nawe nena na wana wa Israeli na kuwaambia. Kisha Bwana anaendelea kusema, mtu awaye yote atakaye mlaani Mungu, Mungu wake atachukua dhambi yake. Yoyote atakaye mlaani Mungu wake atachukua dhambi yake. Kwa hivyo wewe ambao umemlaani Mungu, wewe personally ndio utachukua dhambi yako. Bwana apewe sifa. Sio familia, sio nani, wewe mwenyewe ambaye umetenda hiyo dhambi ndio unachukua dhambi yako. Bwana apewe sifa. Na yeye atakayelikufuru jina la Bwana hakika atauawa. Mkutano wote watamuua kwa kumpiga kwa mawe, kama ni mgeni, kama ni mzalia, hapo atakapolikufuru jina la Bwana atauawa. Bwana apewe sifa. Na ni hapa tunaanza kuona uzito ama ukali wa hii sheria ambao Musa alikuwa amepewa. Bwana apewe sifa. Tunaona hakika wakati huu makosa ilikuwa ni makosa, na yote yule ametenda makosa hakukuwa na second chance. Bwana apewe sifa. Ametenda hii, kuna ile mtu atatenda na atakuwa labda wa kusamehewa na nini, lakini tunaona kuna ile makosa ilikuwa kwamba aondolewe kabisa katikati ya wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Na kwa sasa tunaweza sema laki sisi mahali tuko sasa kuko na neema na tunakusamehewa. But je, wakati neema itaisha, iwe sasa wakati wa mwisho umefika? Bwana asifiwe. Wale wote ambao hawakutubu wakati wa kutubu ilipokuwa, Bwana apewe sifa. What happens to them? Bwana asifiwe. Inamaanisha vile hata inasemekana milango ikishafungwa imefungwa. Bwana apewe sifa. Wakati huu ndio tuko wakati wa neema, lakini wakati milango itafungwa ndio wengi watarealize haikuwa ni mchezo. Bwana apewe sifa. It is serious. Na kile Mungu alikataza, alikataza. Kile alisema hataki, hataki. Bwana asifiwe. Na wakati mlango utafungwa ndio wengi watarealize hakuna kuomba tena, hakuna kusamehewa tena. Bwana apewe sifa. Imefika mwisho. Kwa hivyo wakati huu tuko, ndugu na dada, hebu tufurahie, sababu ni wakati huu tunasamehewa. Bwana asifiwe. Ni wakati huu unaweza rudi na kuomba msamaha na usamehewe kwa ile kazi ambayo Yesu alitenda. Wakati huu twaweza kusamehewa. Bwana apewe sifa. Na hii wakati tusiidharau ama kuichukulia mzaha, ndugu na dada. Tukijipata kwa makosa, hebu tutubu, turudi pale, sababu tunaona milango ikifungwa hakika ni mauti inafuatia ile dhambi tulikuwa nayo. Bwana apewe sifa. Ati akiwa ni mtu yoyote, awe ni mzaliwa, awe ni mgeni, awe ni nani, atakapo kufuru jina la Bwana atauawa. Bwana asifiwe. Haijalishi ni nani, lakini mtu yoyote atakayekufuru jina la Bwana anasemekana atauawa. Na mtu ampigaye mtu hata akafa lazima umefika ngapi? 16. Hebu tusomee sasa 17 mpaka 23.
Ningĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũkagũtha mũndũ o na ũrĩkũ akue-rĩ, ndarĩ hingo atakoragwo. O nake mũndũ ũrĩa ũkagũtha nyamũ amĩũrage, nĩ kũrĩha akamĩrĩha muoyo, muoyo ũriumaga muoyo. Na rĩrĩ, mũndũ o na ũrĩkũ angĩkĩra ũrĩa ũngĩ kĩrema mwĩrĩ-rĩ, o ta ũguo mũndũ ũcio ekĩte ũguo noguo nake agekwo.
Ati na mtu ampigaye mtu hata akafa lazima atauawa. Kwa hivyo mtu wanaambiwa mtu ambaye atapiga mwingine hata akafa lazima naye pia atauawa. Bwana apewe sifa. Na tukiangalia hata katika sheria zile ambazo tunafuata, utaona kwamba mtu yoyote ambaye ameua mwingine, mara mingi utaona kwamba labda anaweza hukumiwa kifo. Bwana apewe sifa. Hata katika sheria zetu katika nchi siku ya leo, nao wanapewa sawa sheria hizi. Mtu ampigaye mtu hata akafa lazima atauawa, na atakayempiga mnyama hata akafa atalipa uhai kwa uhai. Kwa hivyo mtu akipiga mnyama na mnyama huyo afe, na labda mnyama huyo ni mnyama wa mtu mwingine, Umeua mbuzi ya mwenyewe au ng'ombe wa mtu mwingine, lazima ulipe ng'ombe kwa ng'ombe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama umeua ng'ombe, mrudishie naye pia ng'ombe mwingine. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo chochote kile mtu atakachofanya, akiua ama afanye jambo lolote lile, lazima naye alipe. Na umesoma 19?
Na sasa ninataka kusoma 20.
19 inasema, na mtu akimtia mwenziwe kilema vile vile kama alivyofanya, naye atafanyiwa vivyo. Kwa hivyo akimtia mwingine kilema, naye pia atiwe kilema. Akimfanyia mwingine, atafanyia mwingine, naye afanyiwe vile vile. Kwa hivyo sheria hizi ndizo wanapewa. Kwa hivyo katika kutawala Israeli ilikuwa kwamba huyu amefanya nini? Amempiga mwingine akafa, naye anauawa. Huyu amefanya nini? Amemtia mwingine kilema, naye pia anatiwa kilema. Bwana apewe sifa. Huyu amefanya nini? Ameua mbuzi ya mwenyewe na arudishe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sheria yenyewe hakika ilikuwa ni sheria nzito. Bwana apewe sifa. Lakini hata katika nchi nyingi utapata sheria hizo ndio zinafuatwa pia. Bwana apewe sifa. Sababu muuaji bado atashikwa na utapata kwamba amehukumiwa hata kifo. Bwana asifiwe. Na haya tunasoma 20.
Kunĩka kũriumaga o kunĩka, narĩo ritho riumage ritho, na igego riumage igego. O ta ũrĩa mũndũ ekĩrĩte ũrĩa ũngĩ kĩrema-rĩ, ũguo noguo nake arĩkagĩrwo. Ningĩ mũndũ ũrĩa ũkoraga nyamũ nĩ kũrĩha akamĩrĩha, nake ũrĩa ũkoraga mũndũ nĩ kũũragwo akoragwo. Mũrĩgĩaga na cira wa mũrĩgĩaga na cira wa mũthemba oro ũmwe ũkoniĩ mũndũ wa kũngĩ ona mũndũ ũrĩa ũciarĩirwo bũrũri wanyu, nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Nake Musa agĩkĩhe ciana cia Isiraeli ũhoro ũcio, agĩkĩruta mũndũ ũcio warumĩte Ngai, akĩmũtwara na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraaro, akĩmũũraga na ũndũ wa kũmũhũũra na mahiga nyuguto. Ciana cia Isiraeli igĩgĩka o ta ũrĩa Jehova aathire Musa gwĩkwo.
Ati jeraha kwa jeraha, jicho kwa jicho, jino kwa jino. Umeweka mtu jeraha, nawe uwekwe jeraha. Umeng'oa mtu jicho, nawe ung'olewe. Umeng'oa mtu jino, nawe ung'olewe lako. Bwana apewe sifa. Vile vile kama alivyomtia mtu kilema, naye atapigwa vivyo. Na mtu amuuaye mnyama atalipa, na yeye atakayemuua binadamu atauawa. Mtakuwa na sheria moja tu kwa huyo aliye mgeni na kwa mzalia, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa hivyo hiyo sheria itakuwa ni hata kama ni mgeni, hata semekana huyu ni mgeni, kama amefanya amefanya. Bwana apewe sifa. Ati Musa akanena na wana wa Israeli, nao wakamtoa huyo aliyeapiza nje ya marago, wakamuua kwa kumpiga kwa mawe. Wana wa Israeli wakafanya kama Bwana alivyomwagiza Musa. Kwa hivyo tunajua kwamba kukufuru Mungu already ilikuwa ni dhambi, lakini wakati huu watu waliona kwa macho yao ya kwamba, ama waliona kwa macho yao dhambi inakupeleka wapi. Bwana apewe sifa. Malipo ya dhambi, sababu waliona, na hata labda watu wengine wakashangaa wakajua huyu kijana alisema jambo fulani, naona kile kimemtendekea. Bwana apewe sifa. Hebu soma tu hapo Romans 6:23. Romans 6:23, 6:23.
Nĩgũtuĩka mũcara wa wĩhia nĩ gĩkuũ, no kĩheo kĩrĩa Ngai aheanaga kiumanĩte na wega wake nĩ muoyo wa tene na tene, ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, na tumeona hakika dhambi imemletea kijana mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na hiyo tu sio kwa huyo kijana, tunaweza sema hii imemtendekea, lakini hiyo ni jambo, hiyo ni kwa kila mtu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo tukiendelea katika dhambi, mwishowe ni mauti. Bwana apewe sifa. Mshahara wa dhambi ni mauti. Hata ikionekana kana kwamba kuko sawa dakika hii, lakini mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana apewe sifa. Unaweza kuwa ndio umepewa nafasi dakika hii, but mwishowe mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana apewe sifa. Ati bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana apewe sifa. Karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hivyo ni bora kuchagua karama ya Mungu kuliko kuchagua dhambi. Bwana asifiwe. Sababu tukichagua njia zake Mwenyezi Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hebu tuingie hapo Matthew 5:38. Tusome 38 mpaka 42. Sasa tunasikia Kristo akinena.
Nĩ mũiguĩte atĩ nĩ kweranirwo ũũ, ritho riumage ritho ona igego riumage igego. No niĩ ngũmwĩra atĩ mũtikagiane na mũndũ ũrĩa mũũru. No rĩrĩ, mũndũ wa gũkũgũtha rũthĩa rwa ũrĩo, mũhũgũkĩrie rũu rũngĩ naruo. Na mũndũ wa kwenda gũcira nawe agũtunye nguo yaku ya thĩinĩ, mũnengere ona ya igũrũ nayo. Na ũrĩa ũngĩgũtwara na hinya ũthiĩ nake itĩna rĩmwe, thiĩ nake merĩ. O mũndũ ũgũkũhoya kĩndũ mũhe, ona ũrĩa ũngĩenda kuohora kĩndũ kũrĩ we ndũkanamũhutatĩre ũrege.
Kristo naye akinena akasema, mmesikia kwamba imeandikwa, imenenwa, jicho kwa jicho na jino kwa jino. Lakini mimi nawaambia, msishindane na mtu muovu. Lakini mtu akupigae shavu la kuume, mgeuzie na la pili. Bwana asifiwe. Yesu anasema ndiyo, mumesikia imenenwa jino kwa jino, lakini usishindane na mtu muovu. Mtu akikupiga upande shavu la kuume, mgeuzie na la pili. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kile Yesu anasema ni kwamba ndiyo wewe umesikia vile, but ule amekutoa jino, usikimbie kutoa jino yake pia. Bwana asifiwe. Kama wewe umegongwa, usilipize. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo Kristo naye anatufunza. Anasema ndio imenenwa vile, na una haki ya kuitisha jino la huyo mtu. Bwana asifiwe. Hakika uko na haki. Hata ukienda polisi useme amenifanyia, watachukua kesi yako na watakusaidia. Bwana asifiwe. Kwa kuwa hakika huyu mtu ndiye amekukosea. Lakini Kristo anasema ndio imenenwa, but wewe ukipigwa kofi shavu la kuume, geuza na la pili. Wacha kusema hebu nami nilipize. Bwana apewe sifa. Ati mgeuzie na la pili. Na mtu atakaye kukushitaki na kuitoa kanzu yako, mwachie na joho pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye mbili. Akuombaye mpe, naye atakaye kopa kwako usimpe kisogo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu ambaye anakuomba mpe, yule anakukopa usimpe kisogo, mpatie. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nasi tusiwe na hiyo kutaka kulipiza, ama sababu nimekosewa lazima justice, ama unakimbia na kusema hapana, na mimi pia nataka jino ya huyo mtu sababu aling'oa yangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye Kristo naye anatufunza, ndio hiyo imenenwa, ndio una haki, but geuza shavu. Bwana apewe sifa.
Usilipize, usikimbie nawe ati lazima ulipize. Hebu soma 43 mpaka 48 hapo bado. Soma 43 mpaka 48.
Nĩ mũiguĩte atĩ nĩ kweranirwo ũũ, endaga mũndũ wa itũũra rĩanyu, na ũthũũrage mũndũ wĩ muku nawe. No niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, endagai andũ arĩa marĩ muku na inyuĩ, na mũhoyagĩre arĩa mamũnyariraga, nĩgetha mũtuĩke ariũ a Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ, tondũ nĩatũmaga riũa rĩake rĩrathĩre andũ arĩa oru ona arĩa ega. Ningĩ nĩoiragia mbura arĩa athingu ona arĩa aganu. Nĩ ũndũ akorwo mwendaga o arĩa mamwendaga inyuĩ-rĩ, nĩ ngatho ĩrĩkũ muonaga? Githĩ etia mbia cia igoti matiugaga ũguo o nao? Matiĩkaga ũguo o nao? Na ningĩ akorwo mũgeithagia o andũ anyu, mũkĩrĩte andũ arĩa angĩ nakĩ? Githĩ andũ a ndũrĩrĩ matiĩkaga ũguo o nao? Tondũ ũcio na inyuĩ no mwagĩrĩre kũna ta ũrĩa Ithe wanyu wĩ igũrũ agĩrĩire kũna.
Ati mumesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndio uchukie jirani yako, lakini Yesu anasema, lakini mimi nawaambia, pendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Kwa hivyo huyo ni adui yako, lakini bado unapiga magoti yako na kuomba. Kumbuka tumefunga, lakini hata katika hiyo kufunga kwako sio unaomba kuua huyo adui ama ang'oke jino. Imagine unamuombea prosperity. Bwana apewe sifa. Ombea hata huyo adui. Ati haujafunga ukemee adui yako. Hujafunga ule adui nyumba ibomoke. Bwana asifiwe. Wewe umefunga abarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Yaani Kristo anajua nini imeandikwa na anajua ni nini nyinyi mnataka, lakini anasema hapana. Bwana asifiwe. Ombea huyo adui. Bwana asifiwe. Anakuudhi ndio, muombee. Bwana apewe sifa. Moyo wako usiwe na kutaka kulipiza ama huyo mtu atendekewe na mabaya. Bwana apewe sifa. Because ukimtakia mabaya lazima moyo wako iwe njia fulani ndio uweze kutakia mwingine mabaya. Bwana apewe sifa. Lakini Yesu anakuambia imeandikwa umpende jirani yako na umchukie adui yako, lakini mimi nawaambieni wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Bwana asifiwe. Tenda hivyo ili wewe upate kuwa mwana wa Baba yako aliye mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo when tunalipiza, we are not acting ama hatubehave kama watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Ndio utasema ndio atolewe jino na akishatolewa ndio. But ili uwe kama mwana wa Mungu, Bwana asifiwe, mwache. Bwana apewe sifa. Muombee. Najua ni ngumu, you can imagine amekukosea na uko hapo ukisema aradhi mo okay. Na hati umejifunga, umejinyima, unajitesa ili fulani aone mazuri na ni adui yako. Bwana asifiwe. Lakini Yesu anakuambia hivyo. Bwana asifiwe. Yeye alisemaje akiwa kwa cross? Wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Bwana asifiwe. Akiwa pale, yeye alikuwa na sababu ya kukemea kila mtu alikuwa pale. Kila mtu ambaye alimpiga, kila aliyemtemea mate. Bwana apewe sifa. Alikuwa na wakati wa kuomba ombi nzuri ya kuwalaani hao wote. Bwana asifiwe. Kama ni jino kwa jino, strike kwa strike, iwarudie kila mmoja wao. Bwana asifiwe. Lakini yeye akasema wasamehe. Naye anasema ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema. Siku ya leo jua imewaka, lakini Mungu hajaakisha hii jua haijawaka, alafu upate kwamba sababu pale pako na watenda dhambi, pale pana giza.
Ati Mungu anasema hao siwezi wapatia jua. Hii jua ni ya watu wa Victory peke yake. Bwana asifiwe. Imagine imewaka Victory na hata kuna watu waovu mahala fulani, jua bado imewaka kwao. Bwana asifiwe. Ati that is the nature of God. Hata hawa akijua hawampendi bado amewapatia jua. Bwana apewe sifa. Hata kama wanamtukana bado amewapatia jua. Bwana apewe sifa. Akikupatia wewe amewapatia hata na wao. Bwana apewe sifa. Mpate kuwa kama wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Hata kama shamba yako imepakana na mtu ambaye sio mwenye haki, mvua haitanyesha ati shamba yako tu mpaka hapa, ati kwao, alafu huku kumekauka. Bwana asifiwe. Mvua ikinyesha hata hao watapata hiyo mvua. Bwana asifiwe. Yaani Mungu akishukisha baraka hata inamfikia wale wako kando kando. Bwana asifiwe. Hana uchoyo ndani yake ati uchungu na mtu fulani sitampatia sababu huyo hanipendi. Osho dadia ya kanitha kwake hakutanyesha. Huyo hapendi mambo ya Mungu, kwake kutakaa hivi. Bwana apewe sifa. Ati wewe akikubariki hata yule anaiona. Bwana asifiwe. Na ndio unaona watu wengi hata wakiwa karibu na Wakristo hata hao watapokea zile baraka. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo Baba alivyo. Nasi tuwe kama Baba yetu. Na tukiwa kama Baba yetu ni kumaanisha hata matendo yetu inafanana na ya Baba yetu. Hata mtu akikuangalia ataona ai, tabia hizo zako ni kama za Mungu. Bwana apewe sifa. Sababu Mungu atasema hebu ule naye sababu alinifanyia naye pia nimfanyie. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuwe kama Baba aliye mbinguni, tuwe kama ndio tuwe wanawake watoto wake, maana yeye huangazia jua waovu na wema, huonyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi yayo hayo? Ikiwa yule utapenda ni yule tu anakupenda, napenda ule ananipenda. Bwana asifiwe. Ikiwa wewe unanipenda, basi nitakupenda. Ikiwa wewe unanisalimia na kusalimia. Uki smile na mimi na smile na wewe. Bwana asifiwe. Lakini yule hanisalimia hata mimi sitamsalimia. Bwana asifiwe. Basi kuna tofauti gani ya wewe na watu wa dunia? Sababu hata wao hufanya the same. Hata watoza ushuru wanafanya the same. Bwana asifiwe. Haujasikia watu hata katika uovu wao bado wanacheka pamoja. Bwana asifiwe. Na hata mmoja wao akiwa na shida watamsaidia. Bwana asifiwe. Hujaona walevi hata waezi acha mmoja wao nyuma. Watang'ang'ana wote watembei, lakini atamfikisha nyumbani. Bwana asifiwe. Hata sema ati sababu yeye anaishi maisha haina Mungu ndani yake, ati hata rafiki yake atamtupa. Bwana, kama ni rafiki ni rafiki. Hata tukiwa wabaya sisi bado ni marafiki. Bwana apewe sifa. So difference yako ni gani ikiwa wewe utapenda wale wanakupenda? Wewe na wale wengine hakuna tofauti, hata hao upendana. Bwana asifiwe. Hata hao wenye dhambi atapenda mwenye dhambi mwingine ambaye pia anampenda. Bwana asifiwe. So there is no difference, but there's supposed to be a difference kati ya wewe mwana wa Mungu na dunia. Bwana asifiwe. Ni nini watu wataangalia kwako waone it is different from the world? Bwana asifiwe. Mpaka kuwe na tofauti, na ndio Yesu anasema ndiyo imenenwa, lakini nyinyi nawaambia fanyeni hivi. Imenenwa ndiyo, lakini wewe tenda tofauti, kuwa kama Mungu wako. Bwana asifiwe. Ati maana mkiwaamkia tena, mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, wao hawafanyi kama hayo? Bwana apewe sifa. Hata watu wa duniani wataamkiana wenyewe kwa wenyewe. But what is so different about you? Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, ikiwa wewe umezaliwa kwa ufalme huu, basi what is so different about you na mtu ako pale nje? Bwana asifiwe. Yesu anajaribu kuonyesha mpaka kuwe na tofauti kati yako na wale wengine. Bwana asifiwe.
Na hapo mwisho anasema basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Bwana asifiwe. Ati sisi tuwe wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni aliye mkamilifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kote tunaenenda, njia zote tunapita, mambo yote tunatenda, tuwe wakamilifu kama Baba yetu aliye mbinguni. Kabla ukimbie kung'oa mwingine jino, jiulize, una act kama mwana wa Mungu ama umetoka nje? Bwana asifiwe. Na ikiwa hiyo sio njia yake, ondokea. Yesu mwenyewe ni mangapi walimtendea, nini walimfanya, hata walimbetray, wengine hata walimgeuka, hata wale alikuwa nao wakamkataa. Bwana apewe sifa. Petro akasema simjui. Judas naye akaenda akamsaliti. Bwana asifiwe. Na Yesu hakukaa akasema ngoja, hata mimi nangoja wakati nisaliti huyo huyo. Bwana asifiwe. Aliwapenda. Bwana apewe sifa. Kuonyesha kwamba he is different. Hata mwenye amemkosea ndio mwishowe analia na kuomba msamaha. Bwana asifiwe. Hebu tuwe wakamilifu ndugu na dada, kama Baba yetu aliye mbinguni. Tujue ni nani tunafuata. Bwana asifiwe. Usiseme yule amefanya nitafanya, because huyo haukuzaliwa na huyo na haukai kama huyo, wewe unakaa kama baba yako aliye mbinguni. Bwana asifiwe. Na ndio Yesu anasema tendeni hivi, kuweni wakamilifu kama Baba yenu aliye mbinguni ni mkamilifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata tunapoenenda hata kwa mkate wa Bwana, hebu ndugu na dada, mambo ya dunia ama njia ambazo ni za dunia tuziondokee. Mambo ambayo haimfurahishi Mungu tuziondokee. Bwana asifiwe. Tujue kwamba dhambi ni mauti mwishowe. Tukifuata njia za dhambi ni mauti mwishowe, lakini tukifuata njia zake Yesu Kristo ni uzima wa milele. Bwana asifiwe. Hebu tuwe wakamilifu ndugu na dada, kama Baba yetu aliye mbinguni. Mahali umepungukiwa, rudi kwa Mungu na atakusaidia. Mahali unaona ni kama umeshindwa, Bwana atakusimamisha, sababu alisema omba nitakusikia, nitakupatia. Hata kama ni hekima atatupatia. Bwana apewe sifa. But let us strive kuwa wakamilifu kama Baba yetu aliye mbinguni. Usikimbilie sababu wengine wanakimbilia. Usipige sababu wengine wanapiga. Hata yule mama aliletwa mbele ya Yesu Kristo, walikuwa right wakisema imeandikwa lazima apigwe na mawe sababu amepatikana katika usherati. Bwana asifiwe. Lakini Yesu hakumpiga mawe. Alisema basi yule ambaye hana dhambi na atupe jiwe la kwanza. Kwa hivyo Yesu hakukatana na kile kimeandikwa, alikubali, lakini akasema wacha yule atakayetupa jiwe ya kwanza awe ni yule hana dhambi. Bwana asifiwe. Na pale hakuna mmoja alitupa. Kwa nini? Sababu wote walielewa wao ni watenda dhambi. Bwana asifiwe. Na Yesu mwenyewe ambaye hana dhambi hakuchukua jiwe na kumgonga. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hebu ndugu na dada, tujaribu sana kuenenda katika njia za Mungu wetu, tufanane naye. Hata tunapokula mwili wake na kunywa damu yake, hebu wacha tuwe tutamani kufanana na yule aliyetuita. Watu wakituangalia wanaona there is something familiar. Kuna hiyo tabia zako ni kama za mtu fulani alikuwa hii dunia miaka mingi ilipita. Bwana asifiwe. Wanaanza kuona kuna vile una behave kama Yesu, kuna vile uko na tabia kama za Kristo. Bwana apewe sifa, sababu yeye ndiye unataka kufanana naye. Bwana asifiwe. Sio dunia tumeitwa tufanane nayo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuondokee yale ambayo hayamfurahishi, tukae katika njia zake Mungu Baba, na hakika itakuwa ni uzima wa milele kwa kila mmoja wetu. Dhambi weka X. Bwana asifiwe. Ukijikuta pande hii, ondoka. Israel walioneshwa ndio hii thawabu ya dhambi, ndio hii malipo ya dhambi, mawe na huyo mtu akamalizika. Bwana asifiwe. Isiwe hivyo ndani ya maisha yetu. Tusiwe nasi tumeingia katika dhambi mpaka itafika mahali nasi pia tuangamizwe. Bwana apewe sifa. Sababu kifo ya pili ni mbaya zaidi. Bwana apewe sifa. Hebu tukae katika Yesu Kristo na tuishi na tuwe kama yeye, tusik kufanana naye, tuwe perfect kama vile yeye yuko perfect. Kama vile alinyeshea mvua kwa muovu na akainyeshea kwa yule mwema, hata wewe unapoomba ombea nchi. Usiseme naombea only mapastors wa nchi ya Kenya, sababu unajua watu ndio wanafuata Mungu. Mapoliticians unawakataa. Bwana asifiwe. Ombea hata na wao. Bwana asifiwe.
Ombea hata yule weak, hata yule unajua ni mtenda dhambi, hata yule umesikia akiongea kwa TV anatukana makanisa, muombee. Hata yule unajua ni adui wa kanisa, muombee. Bwana asifiwe. Mwishowe utapata kwamba utaambiwa, wewe tu ndio utaambiwa, well done good and faithful servant. Bwana asifiwe. Tafika hapo kwa leo na Bwana awabariki.